Kwa kipindi tajwa kwa maana ya Januari hadi Disemba 2023, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu tumekabiliana na matukio ya moto 32. Aidha, tumefanikiwa kufanya uokoaji kwenye matukio ya uokoaji 29, matukio ambayo yalihusisha ajali za barabarani, ajali kwenye migodi, ajali kwenye mashimo ya vyoo, ajali za kusombwa na maji ya mvua, ajali za kusombwa au kutumbukia kwenye mabwawa na mito, lakini pia kwenye makorongo ambayo yamekuwa yakijaa maji hasa kwenye misimu ya mvua. Matukio haya yote yaliweza kusababisha vifo vya watu 23, wanaume wakiwa 17 na wanawake 6. Lakini pia matukio haya yalisababisha majeruhi 26, wanaume wakiwa 23 na wanawake watatu. Utaona hivyo vifo vyote 23 ambavyo vimetokea kwenye mwaka 2023 vinatokana na matukio ya uokoaji majini lakini na kwenye migodi. Sababu ya kutokea kwake zinaeleweka kwamba kwenye maeneo yetu kwa asilimia kubwa yamezungukwa na visima, lakini maeneo yetu yana mabwawa na madimbwi, na kipindi cha mvua maeneo haya yamekuwa yakijaa maji na wananchi wetu wamekuwa wakiyatumia maeneo hayo kupata maji kwa ajili ya shughuli za kibinadamu, lakini pia kwa shughuli za ufugaji kwa maana ya mifugo yao kupata maji. Sasa kwa kuwa yako kwa wingi kwenye maeneo yetu, matokeo yake panapokosekana umakini ule ambao unatakiwa, yamekuwa yakisababisha ajali ambazo zimekuwa zikigharimu maisha ya watu wetu, lakini pia na mifugo. Ndugu wanahabari, katika eneo la kuzuia majanga ya moto na majanga mengine ili kupunguza athari za majanga hayo kwa jamii, kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2023, majengo 1560 na magari 103 yalikaguliwa. Aidha, maeneo 237 yalipatiwa elimu yaliyokuwa na wanufaika 40,100. Elimu hutolewa pia kwa njia ya vyombo vya habari, ambapo kwa mwaka 2023 tulifanikiwa kufanya vipindi vya redio 18 lakini na vipindi vya runinga 13. Aidha, michoro ya majengo 239 ilisomwa na kupitishwa. Michoro ambayo ilikuwa inajumlisha nyumba za makazi 217, nyumba za biashara 10, vituo vya mafuta 7 na shule 5. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu litaendelea kufanya jitihada za kuzuia majanga ya moto na majanga mengine yasitokee kwenye jamii na kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na ajali za moto na ajali nyingine kupitia mikakati ifuatayo. Moja, tutaendelea kufanya ukaguzi wa tahadhari ya moto kwenye majengo na kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji ili kuondoa uwezekano wa majanga kutokea kwenye maeneo hayo. Lakini tutaendelea kutoa elimu ya kuzuia na namna ya kukabiliana na majanga ya moto na majanga mbalimbali kupitia programs za elimu mahala pa kazi, elimu kwenye mikusanyiko ya watu ikiwemo nyumba za ibada na minadani, kupitia mikutano ya wananchi kwenye maeneo yao, kupitia kampeni mbalimbali pamoja na vyombo vya habari. Tatu, tutaendelea kuhakikisha miradi mipya ya ujenzi inayojengwa mkoani kwetu inapatiwa ushauri wa namna ya kuzingatia vigezo vya usalama kwenye majengo hayo kabla ya ujenzi kuanza. Nne, tutaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, viongozi wa serikali na wanasiasa kushirikishana mbinu za kuzuia majanga ya moto kwenye maeneo yao ya utawala ili kuweka uwajibikaji wa pamoja. Tano, tutaendelea kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wetu kwa kuhakikisha utayari wa mitambo ya kuzima moto na vitendea kazi vingine, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kituo kikuu cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu kinachojengwa katika eneo la Nyaumata ili kutoa huduma bora kwa jamii tunayoihudumia.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.